A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wetu wa somo letu la balagha, na bado tupo katika kipengele cha albalagha ambacho ni kipengele cha pili katika vipengele vitatu vya mukaddima wa kitabu cha Albalaghatul Wadhiha. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kukutana na masomo yetu, basi usisahau kusubscribe ili kusudi tunapoposti tena masomo haya yaweze kufikia kwa wakati. Katika kipindi kilichopita tuliangalia jinsi watunzi wa kitabu hiki cha Albalaghatul Wadhiha wanavyotufananishia mwanabalagha na mchoraji, kwa kuonyesha ya kwamba hatua anazopitia mwanabalagha mpaka kufikisha ujumbe wake ni sawasawa na hatua anazopitia mchoraji mpaka kwenda kuichora picha yake. Sema tu tofauti zao ni kwamba mwanabalagha huwa anategemea zaidi vitu vinavyosikika kutokana na maneno, lakini mchoraji yeye hutegemea zaidi rangi na maumbo ya vitu kama ambavyo tumeeleza katika kipindi hicho kilichopita. Sasa leo tulikuwa tunaingia katika kipengele chengine ambacho ni mwendelezo wa kipengele hicho hicho cha albalagha, na kipengele hicho ni duru ya balagha. Tukisema duru, maana yake ni vyanzo vya balagha. Tukiondoa kimoja katika hivyo, basi kipengele hichi cha balagha nacho kitakuwa hakuna na balagha nayo itakuwa haipo. Kwa watunzi hawa wanatuambia fa'anasirul balagha, fa'anasirul balagha, yani vyanzo vya balagha. Idhan, hivyo ni lafdhun, ni tamshi. Katika balagha tunategemea matamshi. Matamshi hayo ambayo yatakuwa sio mageni kwa yule tunakwenda kumfikishia ili kusudi aweze kuelewa, lakini vile vile maneno hayo yasiwe magumu, si mageni na si magumu vile vile. Kisha tunategemea maana. Maana inatakiwa iwe nyepesi kufahamika, kwa sababu kwenye maana ndiko tunakotarajia watu watafahamu nini tunachoenda kukifikisha. Kisha taalifu lil alfadhi, muundo wa matamshi, yamnahuha quwatan wa ta'thiran wa husnan. Taalifu lil alfadhi, muundo wa maneno, muundo wa matamshi, yamnahuha quwatan, ambao muundo huo unaipa hiyo balagha nguvu. Muundo wa maneno unafanya ule ufikishaji uwe na nguvu wa taathira na mvuto, kwa maana kwamba uweze kuathiri ndani ya mtu, wa husnan, na ufikishaji vile vile uwe ni mzuri wa kuvutia. Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo balagha inategemea. Inategemea lafdhun, tamshi, inategemea maana, na inategemea taalifu lil alfadhi, yani mpandamano wa maneno, jinsi unavyoyaunda na unavyoyatengeneza. Tunatarajia maneno hayo yawe ni sahala, mepesi, lakini maneno hayo vile vile maana yake iwe ni rahisi kufahamika. Maneno hayo yasiwe magumu katika mpandamano wake, maneno hayo vile vile yasiwe mageni, kama katika kipengele cha fasaha tulivyoona. Thumma diqqatun fi ikhtiyari alkalimati, thumma diqqatin fi ikhtiyari alkalimati, kisha kutafakari kwa kina katika kuchagua Maneno ya kuzungumza, wal asalib, na mtindo wa lugha ambao utauchagua vile vile kwenda kufikisha, ala hasbi mawatini lkalam, kulingana na maeneo ya kuyafikisha hayo maneno. Kwa hiyo ala, kumbe tukitaka kutengeneza habari yetu ni lazima tufikirie kwa kina kuhusu maneno tutakayokwenda kuyatumia, ni maneno ya design gani kutokana na watu tunakwenda kuzungumza nao. Kama ambavyo nilisema mwanzo, unapozungumza na mwanachuoni unatakiwa utumie maneno ya kiwanachuoni, kwa sababu ukienda kuzungumza maneno yasiyokuwa ya kiwanachuoni watakudharau, alafu wakikudharau hawatoelewa nini ambacho umekwenda kukifikisha pale. Lakini ukitumia maneno ya kiwanachuoni, na wao watakuwa wapo katika kusoma, lakini vile vile watakuwa wanaelewa ulichowapelekea, kwa sababu wataona huyu ni mtu katika level yetu. Unapoenda kuzungumza na watu ambao elimu yao iko chini, lazima utumie misamiati inayoendana na ufahamu wao. Kwa hiyo diqqatun fi ikhtiyari alkalimati, kutafakari kwa kina katika kuchagua maneno, wal asalibe, na mtindo wa lugha utakuwa ukwenda kutumia kama tulivyoeleza katika kipindi kilichotangulia, ala hasbi mawatini alkalam, kulingana na sehemu za maneno, kulingana na sehemu za ufikishaji, maneno gani yanahitajika sehemu gani. Wa mawaqi'ihi wa mawdhu'atihi wa hali sami'in. Ala, kwa hapa kwenye wa mawaqi'ihi wa mawdhu'atihi, maana yake ni zile sehemu za ufikishaji na nyakati ya kufikisha vile vile. Lazima tuangalie muda gani maneno yatafanya kazi. Kipindi cha vurugu za kisiasa, basi maneno ambayo yatakuwa yanafanya kazi zaidi yanatakiwa yawe yapo katika mfumo wa kisiasa. Na kama utawasoma vile hawa waandishi wa habari au watangazaji, watu wa media tofauti tofauti, huwa wanakwenda na nyakati. Posti zao ni posti ambazo zinaendana na nyakati. Ikiwa kuna vurugu la usanii, miziki, utaona na posti zaidi vurugu hilo la kuzungumzia usanii. Ikiwa kuna vurugu la kisiasa, utaona na posti zaidi kuhusu siasa. Ile ndio mutabaqatul kalam limuqtadha alhal ma'a fasahatihi, maneno yaendane na wakati na sehemu. Kama sisi habari zetu haziwezi kufanana na habari za Wakenya, kwa sababu nadhani tumeona kwamba Kenya kuna maandamano ya hali ya juu, uharibifu wa mali zao wenyewe binafsi. Sasa sisi hatuwezi tukazungumzia mambo ya kule kwa sababu yale hayapo huku, itakuwa hatujafikiria sehemu za kufikisha na wakati wa kuzungumza. Lakini wa hali samiin, manake na hali ya wasikilizaji pia lazima uziangalie. Wanazaati nafsia, na saikolojia ya ndani. Anazaa manake ni mgongano, sawa eh? Ndio neno nazaa, sawa eh? Lakini sema wanazaati nafsia manake ni saikolojia ya ndani, allati, ambayo tatamallakuhum, inawamiliki, inawatawala, watusaitiru ala nufusihim, na zinaendesha nafsi zao. Sasa ala, kumbe saikolojia ya watu hawa jinsi walivyo ni watu wa namna fulani, ni lazima na sisi tukienda kufikisha tufikishe kulingana na saikolojia zao jinsi zinavyo watawala. Kwa hiyo faruba kalimatin, huenda likawa neno hasunat, ni zuri, fi mautinin, katika sehemu fulani. Neno hilo hilo moja katika baadhi ya sehemu likawa ni zuri linavutika. Thumma kanat nabia, kisha likawa ni baya, mustakraha, linachukiwa, fi ghairihi, katika sehemu isiyokuwa hiyo. Kwa hata maneno ambayo tunataka kuyazungumza tuangalie ni sehemu gani tunakwenda kuyatumia. Mfano, kumkebehi rais katika nchi ya Kenya, wao ni swala la kawaida, Lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumkebehi rais na kumsema vibaya ni jambo lenye kuchukiza, na maneno hayo ukiyasema ni lazima uyajutie kwa nini uliyasema. Kwa hata ufikishaji wetu pia ni lazima utegemee. Insha Allahu Taala, tukija tutamalizia hichi kipengele ambacho kina shairi hapa. Kipengele hichi ni kirefu kidogo, na mimi sitaki nitumie dakika nyingi nisije nikakuchosha katika kujifunza. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.